Taarifa kutokea katika makala lakini pia na official online TV pamoja pia na vyombo vya habari vya nchi ya Burkina Faso ni kwamba kumekuwa kidogo na taarifa ambayo ilikuwa ni ya kushtukiza katika eneo la mji mkuu wa Ouagadougou katika nchi ya Burkina Faso mara baada ya mwanadada lakini pia kuweza kuibuka kwa ugonjwa ambao bado haujaweza kufahamika na umeweza kutengeneza sintofahamu. Na katika jambo ambalo ameendelea kulisisitiza rais mara baada ya kupokea taarifa ni kwamba ni kuhakikisha kabisa kwamba usalama wa eneo la Ouagadougou, lakini pia na kuanzia madaktari ambao ni madaktari bingwa wa eneo hilo ambao wapo katika uchunguzi mkubwa, ni kuweza kuangalia ili mradi kama kutakuwa na ugonjwa ambao umeweza kutokea, ugonjwa wa mlipuko katika eneo la Ouagadougou, basi ni kuhakikisha kabla ya ugonjwa haujasambaa katika nchi ya Burkina Faso na nje ya Burkina Faso. Kwa hiyo ni taarifa ambayo pia kwa wakazi waliopo Burkina Faso ambao pia ni Watanzania na hata wakazi ambao pia wako huku ambao ni Burkina Faso, ni taarifa ambayo imeendelea kuspread in a while kuhusiana pia na ugonjwa wa mlipuko katika nchi ya Burkina Faso katika eneo ama mji mkuu ambao ni Ouagadougou. Na tunashukuru na tunafurahi kuweza kusikia mara baada ya Ibrahim Traore El Capitano, rais huyo ambaye ameweka bayana kwamba uchunguzi unaendelea kwa madaktari kuweza kubaini ugonjwa ambao umeonekana pia kutengeneza pia mshtuko kwa baadhi ya watu waliokuwa wanaanguka ghafla, na ni katika sehemu ambayo kumekuwa na mkusanyiko wa watu. Nafikiri ni jambo ambalo limekuwa ni la kawaida kuweza kutokea kwa magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo sio tu kwa nchi ya Burkina Faso, lakini pia hata kwa Tanzania inaweza ikaonekana katika sehemu tofauti tofauti kama jiji la Dar es Salaam, yani katika jiji ambalo limekuwa likisheheni watu tofauti tofauti, basi kutokea magonjwa ya mlipuko limekuwa ni swala la kawaida, na hiyo inatokeaga kwa sababu kunakuwa na mwingiliano wa watu tofauti tofauti. Yani mfano kama jiji la Dar es Salaam, yani kitendo kwamba unakutana na watu tofauti tofauti, wazungu, Wahindi, yani kila mmoja amekuwa akikutana pia na mtu tofauti. Sasa huwezi kujua labda mtu uliyepishana naye ana ugonjwa gani ama ana tatizo gani, na kumekuwa na ile collision, yani kule kukoraidi ama kukaribiana na ama kugusana gusana, basi hiyo imekuwa pia ni sababu ambayo imeweza kuwakuta pia wana Burkina Faso katika eneo la Ouagadougou ambalo ni moja ya jiji kubwa ambalo limesheheni watu tofauti tofauti. Kwa ni taarifa ambayo pia imeendelea kufuatiliwa zaidi na tunasubiria ripoti kutoka katika majarida tofauti tofauti, lakini pia na vyombo vya habari vya nchi ya Burkina Faso. Cha msingi zaidi tukutane kwenye idara ya comment section, na hii ni Hatuboi Media.